Karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda, na leo tunajadili swala zima la vyama tawala. Je, vinatumia serikali visivyo ama namna gani? Na tunakwenda Uganda moja kwa moja. Bijoy, ilitakuwa ujibu maswali kadhaa. Mwanzo Haman Manyora hapa, Mohamed Manyora kunradhi, alisema kwamba nyinyi watu ambao mna ushabiki sana, yani wafuasi wa Rais Museveni kwa mfano, ndio mnamuingiza kwamba anakuwa na majivuno sana. Hilo ni moja. Na pili anasema kwamba inawezekana mtafute mtu Rais Museveni atafute mtu alafu amridhishe, aseme wewe nimeongoza miaka hii 30 na kitu, wewe unaweza kuchukua. Je, ndani ya NRM kuna mtu ambaye Museveni ameangalia anaweza kumpa akisema kwamba uongozi pengine amechoka kidogo?
Kwani huyo baba naye amenishangalisha kwa sababu yeye anasimamia huko sehemu yoyote aliko, anaanza kutoa oda kwa Museveni kwamba afanye hivi, afanye hivi. Sisi tulifata Museveni msituni, alikuwa hana pesa, alikuwa hana chochote. Sasa anafikiria tumempenda leo au tulimpenda wakati alianza chama? Sasa sisi tunaongozwa na wisdom na akili, sio binadamu kama yeye. Na hii nchi Uganda, yeye si anajiletea mawazo. Mawazo ni ya sisi wenye tulianza vita, tulitoa Uganda mbali sana, na tunaona sehemu mzee atatuachia generation ya watoto wenye tulizaa hapa watakuwa wamekuwa, watakuwa wanaweza kuendesha Uganda mbele. Kila mtu aliyetoka msituni atabaki na Museveni, hataenda mbele, kwa sababu chenye Museveni hatafanya hakuna mwingine wakati ndani ya chama ataweza kufanya. Lakini tuna watoto Uganda, tumesomesha watoto kuliko miaka ingine kati Uganda ikue hapa duniani. Tuna generation kubwa sana, na kwa hivyo asituletee plani. Sisi tuna plani ya nchi yetu na tuna plani ya watoto wetu wa kesho. Kitu hatutaki ni kwamba wenye walikuwa msituni, wenye walipigana, wenye walianza hii vita ya kukomboa Uganda, Museveni ndiye alikuwa leader, atamalizia hapo, na wenye wataanza watakuwa generation hii yenye tumezaa hapa, wako miaka 30 na kitu, miaka 40, lakini sio wale wenye walikuja na sisi. Sasa chenye watafanya ndio nini mzee hajafanya?
Lakini Joy, kabla uendelee Joy, ni kama unasema watu ambao mlikwenda msituni, yani kama mnatenga hawa watu wengine, maanake kuna hii jamii nyingine, lakini nyinyi nyote ni Waganda. Sasa huoni kama kutakuwa na upendeleo kwamba watu ambao walipigana na Museveni waendelee pengine kunufaika na serikali yake sana kuliko hawa watu wengine ambao wote vile vile ni Waganda?
Yes, na unajua wakimtoa wenye venye wataleta siasa, wataanza ni siasa gani? Siasa yote tunayeendelea nayo tulianza nayo msituni. 10 point program, huyo baba asome history ya msituni, ajue kitu gani kilitupiganisha na kitu gani Museveni anafanya kwa muda huu na atamaliza lini. Mpaka mpango wetu uishe, tutaondoka, kwa sababu hata tusipoondoka tutakufa. Asitupime kama Mugabe, asitupime mzee wetu, asimpime kama rais yoyote. Museveni ni Museveni, na vile aliingia kwa utawala hikukuwa kama ya Mugabe. Utawala wa Museveni Afrika nzima hakuna mtu yuko na fashion kama yake. Aliingia kwa silaha kidogo, alitoa nchi mzima, na tunajua kwa nini na siku gani. Kwa sisi si watoto wadogo, sisi tunajua tomorrow, tunajua future ya Uganda kuliko yeye. Kwa hivyo mimi namuomba kama nataka kutupatia akili, akuje kwa ground, alafu aanze kuuza mawazo yake. Wana Uganda hapa wameuza mawazo kuliko hata yeye. Lakini sisi wananchi wa Uganda kitu tunajua ni kimoja, chenye Museveni hatafanya katika generation hii hakuna mwenye atakifanya, tutakiwachia watoto wenye wanakuja.
Naam.
Lakini mzee atatoka vizuri na heshima yake itakuwepo na sisi tutamuaga vizuri. Hiyo mambo yanayomuongelea kwamba atatoka na aibu hiyo, kwani sio kutoka kwa Mungu, ni kutoka kwa mawazo yake.
Naona wewe ni mfuasi sugu, kukubalisha inakuwa ngumu sana. Manyora, sasa tunataka tupige hatua kidogo.
Naam.
Sasa hivi vyama vya siasa, vyama tawala, kama ulivyoongea wewe na vile vile Mwidau, kwamba wanajenga misingi fulani kwamba viaminike tu kwamba hivyo ndo kama vinaweza kukomboa nchi.
Naam.
Unachukuliaje swala hilo? Kwa sababu ukiangalia CCM kwa mfano ni vigumu kuibandua na hata ANC Afrika Kusini. Kwa hivyo kuna sera fulani wanaweka alafu inabadilisha fikra za wananchi.
Unajua kwanza kunradhi. Kwanza nimesema ni historia ya nchi.
Naam.
Nikatoa mfano mzuri, kwa mfano mzuri kama ANC ya South Africa. Kwamba ANC ni chama kilichopigania ukombozi wa South Africa. Viongozi wake ndio wale walikuwa mstari wa mbele. Kuna wale waliuawa, kuna wengi walifungwa na mambo kama hayo. Kwa hivyo kutoa chama kama ANC kwa fikra za wananchi wa nchi ya South Africa ni ngumu sana. Manake pamoja na makosa mengi ambayo hata viongozi wao wamefanya, kwa mfano kama vile Zuma, hata Mbeki kwa kiasi fulani, pamoja na hasira walionao watu kama Julius Malema na haki walionaye kuteta, ni vigumu sana kutoa ANC katika fikra za watu wa South Africa, sababu chama kinaandamanishwa na historia ya ukombozi.
Naam. Naam.
Vivyo hivyo katika Zimbabwe, mpaka Mugabe ameondoka kwa namna ambavyo nasema sipendi Museveni aondoke. CCM pia nchi ya Tanzania imejengwa kwa falsafa ya ujamaa, ya utu. Sasa kile chama cha CCM Watanzania ni watu wa aina ya pekee katika kanda hii ya Afrika na nikidhani katika Afrika nzima. Watu ambao rais wao mwanzilishi Julius Nyerere alitaka taifa lenye utu.
Naam.
Wakati sisi huku tulikuwa tukikimbilia kuiba mashamba na kunyakua na kufanya kuabudu pesa na mali, yeye alitaka Watanzania kwanza wawe binadamu.
Naam.
Na chama cha CCM ndio kiko katika katikati ya hiyo falsafa. Sasa kimeingia ndani ya watu, kwa hivyo kukitoa pia nayo si rahisi.
Si rahisi.
Lakini pia kuna vyama vingine katika Afrika, kwa mfano vile ilivyokuwa KANU, ni kwa sababu hicho ndio kilinyakua uhuru mwanzo.
Uhuru. Naam.
Mwenyekiti au rais wa chama hicho akawa rais wa nchi. Kwa sababu ya uzito wa KANU, vyama vidogo vikamezwa kina KADU.
Ndio.
Unaona sasa kukawa hata kabla sheria haijawekwa kwamba Kenya ni nchi ya chama kimoja, hata kabla ya hapo ikawa ni vigumu chama kingine kutokea kikawa hata na uzito wowote. KPU wakajaribu pia wakashindwa.
Naam.
Na pia ukumbuke KANU ilikuwa ndio serikali, na hivyo hivyo ilikuwa katika mataifa mengine, vile vyama vya mwanzo mwanzo. KANU ndio serikali, Kenyatta ndio rais, serikali ndio ina pesa zote na vyombo vyote vya vita na zana zote na uwezo na polisi na kila kitu.
Naam. Naam.
Sasa huu uzito KANU iliyokuwa nao, ilikuwa ni vigumu sana kutoa KANU mamlakani, mpaka hata wakaja sasa wakaandika sheria ya kusema kwamba KANU peke yake ndio chama, ile 2A.
Naam. Naam, naam.
Na kama sio mfumo uliobadilika katika ulimwengu, unasikia, sio ati Wakenya walipigania peke yao, ni ulimwengu ilikuwa ukibadilika.
Wa vyama vingi. Naam. Naam.
Baada ya 1989 ile Berlin Wall na vita baridi kuisha, sasa Marekani na nchi za magharibi zikaanza kuangalia kina Mobutu wanakosa, oh, nyinyi mnakosa.
Naam, naam.
Hapo awali hawangeona hayo makosa, mradi wawe wanawaunga mkono kwa vita vyao dhidi ya nchi za mashariki kama vile Urusi.
Naam.
Kwa hivyo kuna mambo mengi yalichangia kufanya vyama viwe hauwezi kuvitoa.
Naam.
Na
Bi Maimuna, kuna vile tunaweza kutenganisha vyama hivi, vyama tawala na serikali, kwa sababu kama ulivyosikia Bwana Manyora anasema moja ya zile nguvu ambazo vyama hivi vinapata ni kwa sababu wanatumia rasilimali za dola kufanya mambo yao, wakati mwingine maafisa wa polisi ni wao na kila kitu. Kwa hivyo wanaweza kanyaga upinzani wanavyotaka?
Ni kweli anavyosema Bwana Manyora, kwa sababu kwa mfano wa Kenya tuseme tulianza na chama kimoja na chama kimoja hicho kikawa kinadhibiti serikali, ikawa serikali ni chama na chama ni serikali, hujui mipaka iko mahali gani. Na ukiangalia nchi ambazo zilizobobea ama zilioendelea, kuna serikali iko kando na vyama viko kando. Kwa hiyo kile chama kinachounda serikali ndio kinaonekana kuwa kimeshikilia serikali, lakini huwa hakina mamlaka makubwa ya kupindukia. Lakini kwa yetu sisi Afrika imekuwa ukiwa chama chako, kwa mfano ilipokuwa wakati wa KANU, hata wale youth wingers wa KANU, hata wale wanachama wako katika kijiji walikuwa na umaarufu na nguvu kubwa kama ambayo wao ndio serikali yenyewe haswa. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kusema kwamba hapa kuna mpaka baina ya chama na kilichounda serikali na serikali yenyewe, kwa sababu serikali yenyewe mara nyingi huwa ni kiungo kando ambacho kinaendelea kwa muhula wowote ule utakaoingia. Lakini kwetu sisi Afrika tushazoea kwamba anayeunda serikali ndio mwenye serikali yote. Kwa hiyo ana mamlaka yote ya kuangusha watu, ya kuangusha upinzani, ya kufunga watu. Hayo mamlaka ni tumeyachanganya. Ndio kwa mfano unauona, nafikiri dadangu atatusamee huko Uganda, tuwatumia mfano wao kwamba sasa Rais Museveni ndio serikali na Rais Museveni ndio chama. Sio kwamba twamchukia Rais Museveni, twampenda tena sana, kwa sababu sisi wote ni wanajumuiya ya Afrika Mashariki, lazima tuambiane tunaelekea kwenye kuungana sote watu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo lazima tujadiliane, lazima tuelezane. Hakuna kusema kwamba mimi kwetu ni Uganda tu au mimi nalima Kenya tu au mimi nalima Tanzania peke yake. Sisi twalima shamba la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndipo tunajaribu kuleta ule muungano tuwe kitu kimoja. Kwa mfano Waswahili wasema udugu sio kufanana, udugu ni kufaana. Ina maana mwenzako ukimwona enda vibaya, wamwelekeza, wamjulisha kwamba hapa twafaa twende tuchukue mkondo huu twende mbele. Kwa hiyo kwa kifupi turudi kwenye vyama vya kisiasa, mifano iko bado, kwa sababu hata hiyo CCM yenyewe kwa muhula huu tunauona sasa hivi, serikali na chama cha CCM ni kitu kimoja, hakuna tofauti kabisa. Ukienda Rwanda hali kadhalika, ukienda Burundi hali kadhalika. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika.
Na kuna ile swala bado tu katika vyama, sana sana hivi vyama tawala, unafikiria kuna demokrasia? Kwa mfano inaweza kuwa kwamba uchaguzi wa mwenyekiti unafanywa kwa njia huru ama kunakuwa na tofauti?
Demokrasia tukiangalia kwa mfano wa nchi zingine itakuwa tunakosea. Tuangalie demokrasia yetu ya Kiafrika, kwa sababu kila mwenyekiti wa chama mara nyingi hang'atuliwi, huwa anarudi miaka nenda miaka rudi. Mimi nilikuwa mwanachama wa KANU, kwa hiyo nimeyaona na tumeona vyama vingine mwenyekiti anakaa miaka 50 hang'atuliwi, watu wengine wote watang'atuliwa, lakini mwenyekiti yuko pale pale. Kwa hiyo hakuna demokrasia yoyote inayoendelea katika vyama vyetu vya Kiafrika. Lau ingekuwa kuna demokrasia basi tungeiona wakati wa KANU. Japo ingekuwa ni chama kimoja cha nchi nzima, kungekuwa na demokrasia, kile chama kingezidi kukua, kwa sababu wangefungua nafasi kwa wale ambao wanataka kuchukua nyadhifa mbalimbali na wangeweza kupata sauti mbalimbali, mambo wanayokubaliana nayo, mambo ambayo wahitilafiana nayo. Lakini hakuna demokrasia. Demokrasia yetu ni ya Kiafrika kwamba ikiwa babako ndo mwenyekiti basi atabaki mwenyekiti mpaka siku atakayoondolewa na Mwenyezi Mungu, lakini sio binadamu. Lakini tukitumia demokrasia za nje ni kwamba watu wanashindana kwa mawazo, alafu wale wanachama wao wanawachagua ambao wanaofikiria wana maono mengine tofauti ambayo yaweza kuendeleza chama. Lakini kwa sasa demokrasia tusiitumie kwa maana ya demokrasia za nchi za nje. Tuanze demokrasia yetu ya Kiafrika sasa.
Naam, Joy, kuna hili swala ambalo ningependa kukuuliza kwamba moja ya mambo ambayo umesema ni kwamba Rais Museveni ameunganisha nchi, ameleta amani na vitu kama hivyo. Na moja ingekuwa ni vile vile kufanya kazi na hivi vyama vya upinzani, yani NRM kushirikiana kwa mambo ya kitaifa. Sijui kama Hilo linafanyika. Kwa mfano, anaweza kukaa na viongozi wa FDC na wale wa vyama vingine wakasema hivi ndio tunataka kuendesha nchi, alafu na hao wakubalie wito huo, waje mikutano bila kususia ama kutoa masharti.
Inawezekana kwa sababu saa hizi tuna minister Betty alikuwa FDC, saa hizi ni minister katika government ya NRM. Wengi sana wamejoin NRM, wenye wanakataa na hata vyama vyao vina shida. Kila siku wana mvurugano, kila siku wanapigania ndani. Sasa unawezaje kwenda kusaidia neighbors kama wanapigana na wewe unapigana? Si kwanza unamaliza vita vyako ndio unaanza kusaidia wengine. Wale wenye vyama vya hapa vya opposition nao wenyewe wana shida. Sasa ndio sababu kwani hawezi kuungana na government kwa sababu wanapigana wenyewe. Wona mkubwa Besigye na mkubwa Mugisha Muntu juzi waliwachana vibaya. Sasa ona vile wewe unasoma historia ya Uganda na kila siku siasa za Uganda, bado kuna shida. Nafikiria bado hatujajua siasa vizuri, na sio kwani ni rais mzee, wenyewe hawako organized, hawajui cha kufanya, hawajui hata wataongoza namna gani. Sasa nyinyi mnataka tuwapatie uwezo waanze kupigania kwenye kiti, alafu mtu wa kawaida aanze kufa. Mpaka siku corruption itaisha katika nchi hii, then politics itaweza kufanyika mzuri. Lakini kama bado watu wanafanyia tumbo zao, itakuwa mgumu. Hata kama mzee akiwaita atapatia tumbo zao, na hawatakuwa wanakuja kwa sababu ya watu au kwa sababu ya kutawala nchi, ni kutafuta makazi tu na kujaza tumbo zao.
Naam.
Ndio sababu naona bado tunasubiri kwanza tupigane na hii corruption.
Naam.
Mungu akitujalia, mwenye atakuja kutawala mzee, labda yeye ndiye atatengeneza siasa ya nchi hii.
Naam, asante.
Lakini kabla corruption bado hatujaweza kufanya chochote sasa.
Naam, asante. Katika kumalizia kauli zako za mwisho Bwana Manyora.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba demokrasia inahitaji watu watumie vyama ili kuuza sera zao, na ni vizuri vyama viwe vyenye nguvu fulani. Kwa hivyo mataifa ambayo yanaweza kuiga mfano wa Marekani na Uingereza na Ujerumani yatasonga mbele katika karne hii, na vyama visiwe ni mali ya mtu. Kwa hivyo sasa unakuta chama, mwenye chama ndio chama na chama ni yeye. Sasa akiwa ni rais, kunakuwa na mambo matatu: yeye, chama na serikali ni kitu kimoja. Sasa unaona hapo not much of democracy can take place.
Naam.
Tutoke pale. Na wakati pia tukiongea hapo katika kumalizia, manake napenda Joy kabisa, anaongea vizuri.
Naam.
Manake mimi nilikuwepo nikiona Museveni akibadilisha Uganda, na wale ambao hawajui Museveni alifanya nini ndio hawataelewa Joy anasema nini. Sisi tuliona, lakini kwamba hata mtu akiwa ni mzuri kiasi gani, itabidi wakati ufike, wakati bado wako na akili timamu na mawazo timamu na nguvu.
Naam.
Kama wewe ni mwanaspoti, usingoje upigwe makonde upatiwe knockout ndio utoke kwenye boxing. Toka mapema na weka boots zako mahali unaringa nazo, unaambia wajukuu nilikuwa boxer.
Naam.
Lakini sasa wataona babu aliishia kwa aibu. Kwa hiyo Museveni ni mtu mzuri, amefanya mengi, na namsihi Joy na wengine ambao anawasikiliza wamwambie aanze kujipanga hiyo 2021, ajaribu kuunga mtu fulani mkono ili Uganda izidi kwa.
Naam.
Amefanya mambo mengi sana.
Bi Maimuna, kauli zako za mwisho.
Nabiswa, kauli yangu ya mwisho ni kwamba Lazima sisi Waafrika tujifundishe kutoa nafasi, tujifundishe kutoa nafasi ya mawazo pia ya uongozi, ili ndo na sisi Waafrika tupate kwenda mbele. Lakini ikiwa tutang'ang'ania mamlaka mahali popote pale tupo, basi hatutakwenda mahali kwingine popote, tutabaki na matatizo yetu kama kawaida bila ya kuonekana kama sisi ni watu ambao hatuna maana. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi ningesema kwamba viongozi wote walioko lazima wakae, wajipange na mapema, wahakikishe kwamba umri ukifika mahali fulani ama wakati ukipita kwamba mawazo yako umeyamaliza, umwachie mwingine. Kabila amefanya hivyo, si kwamba ametaka wala sio mzee sana, lakini amefanya hivyo kuhakikisha kwamba nchi nayo imekwenda mbele, mwingine amekuja na mawazo mapya, watasaidiana, watasonga mbele. Kwa hayo ni kwa maoni yangu mimi mwenyewe.
Na Joy, umesikia haya mambo ya madaraka yamezungumzwa. Na hata ulisema wakati mmoja mzee ataondoka, kutakuwa na kijana amefika. Je, huyu kijana ni ule watu wanasema Muhoozi, huyu kijana wa rais ambaye amepanda sana kwenye jeshi?
Tumezaa vijana wengi, mzee hakuzaa peke yake, na tunasubiri katika mazazo yetu kutatoka mmoja. Hiyo ndiyo mawazo ya wananchi wa Uganda. Vile wewe unachunga watoto wako, alafu naona mzuri mdogo mtoto, unasema wewe nimekuachia uchunge wenzako. Ndio hivyo itakuwa. Mzee hatatoka na aibu, kwa sababu naye hakuanza kitu cha kumwaibisha, na venye ametenda ni vizuri, hawezi kumaliza vibaya. Kitu tu hatutaki ni kutuacha kati ya njia, kwa sababu hao wenye wanataka kuja wote tunawajua. Mungu akitaka kutugeuzia atuletee mtu tumuone, lakini kabla hatujaona mtu hatuwachi mzee.
Naam, huyu amekuwa ni Chakamale Joy, huyu ni mwanachama halisi wa NRM huko Uganda. Anasema Rais Museveni bado anatosha hata katika uchaguzi wa mwaka 2021 ambao utafanyika nchini Uganda. Tumekuwa najadili swala zima la vyama vya siasa, lakini tulikuwa naegemea upande wa vyama tawala. Na katika studio za Nairobi tumekuwa na Mohamed Manyora, mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, hali kadhalika mchambuzi wa masuala ya siasa. Na kule Mombasa katika pwani ya Kenya tumekuwa na Bi Maimuna Mwidau, huyu vile vile ni mchambuzi wa masuala ya siasa na vile vile uongozi. Na huko Uganda tumekuwa na Joy ambaye anasema NRM ndio chama bora zaidi Afrika. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki.